Mheshimiwa Katibu wa Idara ya Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Mwenyekiti Kamati, Halmashauri, washauri, maparishweka wa majimbo na sharika, wana maombi mliohudhuria katika kongamano hili leo. Nimechagua neno kutoka waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Timotheo, mlango ule wa pili na mstari ule wa kwanza hadi wa nne. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa nne. Niwatangulie kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Amen.
Amen.
Maneno mazuri, maneno yenye sababu ya kufika katika kongamano hili. Mwanzo tulipozungumza na katibu wa idara, nilinukuu katika dari yangu habari ya kambi ya maombi, na sasa nimeona ni kongamano la maombi. Yote ni mema. Bwana asifiwe. Lakini mwanzo nilivutwa sana na neno kambi, kwa sababu unapofanya kambi unaondoka nyumbani, unaondoka mahali ambapo umezoea, unaondokana na maisha yako ya kawaida, unajifunga kibwebwe, unasema ninaenda mahali kwa ajili ya jambo fulani. Pengine hata unafunga, pengine hata unaacha chakula, pengine hata unaacha mazoea yako ya kila siku. Niwaalike basi wote katika kongamano hili la akina mama wa KKKT Dayosisi ya Meru. Niwaalike katika kambi hii ya maombi. Kwanza nimshukuru sana katibu wa idara ya wanawake dayosisi na watoto pamoja na uongozi mzima wa akina mama kwa kuandalia kongamano au kambi hili. Kambi hili linakuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kambi hii, kongamano hili linatokea kwa wakati wake, ni mafunuo kamili.
Amen.
Kwa sababu tunahitaji maombi. Na kama neno la Timotheo lilivyosema, watu wote wanahitaji kuombewa, kuanzia sisi viongozi na nyie kawaida, watu wote, viongozi na watu wote, na kipekee kipindi hiki. Kwa ajili ya muda ambao nimepewa, niseme tu kwanza ni nashukuru sana kwa kunialika kwa ufunguzi huu wa kongamano hili, kambi hii ya maombi ya wanawake KKKT Dayosisi ya Meru. Mheshimiwa Katibu wa Idara ya Wanawake na Watoto Dayosisi ya Meru, nikupongeze sana kwa kuandalia kambi hii. Niwapongeze wanakambi wote mliofika na mahudhurio haya mazuri mno. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anataka kulitengeneza katika sharika zetu, katika dayosisi yetu na katika kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Kuna mambo ya kuombea hasa wakati huu. Kuna mambo mengi ya kuombea wakati huu, na hasa tunapoona mwelekeo wa ulimwengu wetu unapoenenda na pia katika swala la imani. Lakini si labda nilikuwa najiuliza kwa nini sisi Wakristo tumeepa sana somo hili la maombi, na ndio sababu naona ni maono kamili. Unaweza ukazungumza kwa uhuru kabisa kuhusu mambo mengine, lakini unapofika kwenye maombi, hebu nikikwambia omba, mtu fulani aombe. Tumezoea kuna watu wananyoshewa vidole, yule ndiye mwombaji, simama, yule yule. Kwa nini isiwe kwako? Kwa nini isiwe wewe? Mnaweza mkanipa majibu. Kuna hofu, kuna mashaka kwamba sala ni lazima uwe mbobezi, lazima uwe mwombaji, lazima uwe umezoea. Kwa hiyo na hasa wa kanisa letu, ukiambiwa omba ni kama ungepewa ruhusa useme a, hiyo ni kazi ya mchungaji, si ndio jamani? Hiyo ni kazi ya mwinjilisti, hiyo ni kazi ya mzee wa usharika. Kwa nini tunakwepa kuomba? Hebu tufikiri kidogo. Na kumbe ungeambiwa omba, ungemwambia aliyekwambia na kushukuru, ubarikiwe. Unajitupa kwenye sala. Kwa sababu sala si chuo. Sala haihitaji mafunzo. Sala ni kuconnect wire wa kiroho na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na unasema kutoka rohoni. Ndio sababu Bwana Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba. Na alichowafundisha ni nini? Ni sala ya Bwana. Ni sala ya Bwana. Wakatoliki wenzetu, rafiki zetu, wakiwa wamesongwa sana, wanafanya nini? Ishara ya msalaba. Ni sala. Alimradi inatoka moyoni. Alimradi isiwe viini macho. Alimradi isiwe unampendezesha Mungu. Basi najua sikupewa somo la maombi, lakini nazungumza na wanakambi kwa lile ambalo limewaleta hapa. Asante sana katibu wa idara na kamati ya maandalizi ya kambi hii kwa kuandaa na kuleta somo hili muhimu kwa kanisa na dayosisi yetu. Hii ni muhimu sana kwa kanisa kwa sababu tunaamini kwamba sisi sote ni Waluteri, si ndio jamani? Moja ya sifa ya Waluteri ni kuwa kuhani. Naomba mshike sana hilo. Ni kuwa kuhani. Tunaamini kuhusu ukuhani wa wote waaminio. Hii ndio tunu pekee ya kanisa letu. Ukuhani wa wote waaminio. Yaani kila msharika ana tunu, ana kipawa, ana nguvu ambayo Mungu atakuwa amempa. Tunapounganisha zile nguvu pamoja, ndipo nguvu toka juu zinashuka. Nyie ni makuhani, na moja wajibu wa kuhani ni kuomba. Tupo pamoja wanakambi?
Moja ya wajibu wa kuhani ni kuomba. Kwa hiyo hii si kazi ya mchungaji tu, si kazi ya askofu tu, si kazi ya mkuu wa jimbo tu, si kazi ya mwinjilisti, parish worker na viongozi wa kanisa. Ni kazi yetu wote. Ni kazi yetu wote. Basi mjisikie kuwa makuhani katika somo hili la maombi, katika kambi hii ya maombi. Mjisikie kuwa mko kilimani. Mjisikie kuwa mko msituni, mahali pekee palipotengwa kwa ajili ya maombi siku ya leo. Roho wa Mungu awatangulie, awaguse, awajaze. Katika faragha hii muweze kuzungumza na Mungu. Fungeni vibwebwe, rarueni mavazi yenu kwa ajili, muombe kwa ajili ya uovu wa Israel, wa kanisa, wa taifa hili, ili muweze kumfukuza mbali shetani ambaye anaonea watu wake kwa hili na lile. Basi katika hili ningependa tu kukaza kwamba nyie ni makuhani, mmeitwa hapa kwa kazi maalum, kazi ambayo Mungu ameona ni yenu tu. Wako wapi wanawake waombolezaji? Liko wapi jeshi kubwa la wanawake? Hatuzungumzi swala la jinsia, ila wakati huu ni zamu yenu. Mfanye wajibu huu kwa ujasiri, mkijua kwamba mmekuja hapa kama wainjilisti, makuhani ambao Mungu anapenda mfanye wajibu huu maalum. Mahali fulani nilizungumza habari ya maombi, na samahani natumia neno la Kiingereza, ni neno push, push, push. Mkiandika vizuri, wale wanaweza kuandika, liandikeni kwa kuteremka. Push, P U S H. Andika kwa kuteremka. Ni tayari, sio? Kwa hiyo ile P samahani kwa Kiingereza, ile P ni pray. Pray, omba. Omba. Sawa eh? Ile U ni until. Until. Mpaka. Omba. Mpaka. Tunaenda pamoja? Okay. S ni something. Something. Omba mpaka kitu. Kitu. Sawa eh? Sasa imebaki H. Ile H ni happen. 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 H A P P E N. Happen. Kwa maana kwa hiyo kwa kifupi push. Naomba wote tuseme push. Push. Unajua ile neno limekopwa kwa kina mama wazazi wakati wa ile saa ngumu. Tuko pamoja? Ehe. Na manesi wanajua hiyo kazi.
Kabisa.
Watakuambia mara nyingi sana. Push. Tuseme wote push. Push. Maana yake ni pray until something happens. Omba mpaka kitu kitokee. Omba mpaka kitu kieleweke.
Tuko pamoja? Kwa hiyo msikate tamaa. Inawezekana mlishaomba, inawezekana mlishaomba sana, lakini hata sasa tunaitwa kuomba. Yohana 14:14, mwinjilisi Yohana anasema, ombeni lolote mtakalotaka nami nitawapa. Ni kauli ya Bwana Yesu. Tena anasema hata sasa hamjaomba, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Baada ya maneno haya, napenda kutangaza kuwa kongamano hili la wanawake wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Meru, limefunguliwa rasmi katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.